Nataka nizungumze kuomba kwa kutumia ahadi za Mungu. Ndio somo letu asubuhi ya leo, kuomba tukitumia ahadi za Mungu. Ninamaanisha nini naposema kwamba tunaomba tukizitumia ahadi za Mungu? Hatuwezi kuomba hewani. Tunaomba kwa sababu Mungu amesema. Tunaomba kwa sababu Mungu ameahidi. Na Mungu ameahidi wapi ili tuweze kusema na kuzitaja ahadi zake? Mungu ameahidi katika neno lake. Ndio maana mwombaji makini, mwombaji mwenye nguvu ni mtu ambaye anasimamia neno la Mungu anapoomba. Simwaye enda mahakamani. Kule mahakamani wanapomhukumu mtu huwa wanasemeje? Wanasema kwa mujibu wa sheria namba fulani, kifungu fulani ndicho kinachokutia hatiani. Tupo pamoja? Kwa hiyo wanasimamia sheria ambayo imefanya nini? Imeandikwa kifungu na sehemu ambapo wanasema kwa hiyo kwa hili umefanya kosa au huna kosa kwa mujibu wa kifungu fulani. Na sisi ambao tumeokoka, neno la Mungu hili hapa, tupo pamoja, ndilo tunalosimamia katika kuomba na katika kutafuta uso wake. Tunasimamia neno la Mungu. Katika neno hili la Mungu, Mungu ameahidi ahadi nyingi zinazotuhusu. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu unapoomba, ndio maana ni vizuri kusoma na kuzichukua ahadi za Mungu, kwa sababu huku Biblia imejaa ahadi za Mungu zinazokuhusu wewe, zinazohusu maisha yako. Kwa hiyo hizi ahadi za Mungu unapozitaja na unapomwambia Mungu kwamba Mungu umesema katika neno lako na mimi nasimamia neno lako na ahadi ambazo umeahidi, nasimama hapo. Kwa hiyo maombi yako yanakuwa na nguvu kwa sababu yana mamlaka ya neno la Mungu. Hebu sema, kwa sababu yana mamlaka la neno la Mungu. Yeah. Kwa hiyo ndio maana mwombaji ni msomaji wa neno la Mungu. Mwombaji anabidii kuzijua ahadi za Mungu. Kwa hiyo haki zako ziko katika neno la Mungu. Sema, haki zangu zote ziko katika neno la Mungu. Haki zako zote za kimaisha, zote zote bila kuchagua, ziko katika neno la Mungu, kwa sababu Mungu analisimamia neno lake. Hebu sema kwamba Mungu analisimamia neno lake ili aweze kufanya nini? Kulitimiza. Tupo pamoja? Mungu analisimamia neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo neno lake limo katika neno, katika Biblia, na ahadi zake ziko hapa, ahadi zote zinazohusu maisha yetu katika Biblia. Mungu ukiwachukua watu wote katika Agano la Kale, Mungu alikuwa na agano nao. Alikuwa na agano na Nuhu na alitimiza ahadi zake kwa Nuhu. Alikuwa na ahadi kwa Abraham, alitimiza ahadi zake. Katika mlango wa 12 Mungu anamwambia Abraham kuwa nitakubariki, nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama zilivyo nyota za mbinguni na kama ulivyo mchanga wa bahari. Abraham anasema utanibariki namna gani? Mungu akasema nitakubariki. Aliahidi. Na pole pole tunaanza kuona Abraham akasimamia ahadi za Mungu. Tupo pamoja? Akasimamia yale Mungu aliyosema. Ndio maana hata sisi tunapoomba, kwa nini tunaomba uponyaji tuponywe? Kwa sababu Mungu katika neno lake anasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Kwa pamoja? Kwa nini tunapokea msamaha kwa Mungu? Kwa sababu Mungu amesema kwamba mimi mtu akiniomba msamaha namsamehe. Kwa pamoja? Kwa sababu amesema katika neno lake. Kwa pamoja? Kwa hiyo Abraham, Mungu alimwahidi kwamba nitakubariki. Kwa miaka mingi akawa anasubiri.
Ni kama baraka hazioni, lakini hakusita, akamwamini Mungu. Kila siku alikuwa anamwambia Mungu, wewe ulisema siku moja ulipozungumza na mimi kwamba utanibariki. Haleluya. Lakini siku moja Mungu akatimiza ahadi zake. Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini tunasimama katika ahadi za Mungu? Tunasimama katika yale aliyosema, na yale aliyosema yako katika neno la Mungu. Hapa kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kuna ahadi nyingi zinazokuhusu wewe. Haleluya. Mungu alizungumza na Isaka akasema nitakubariki. Mungu alizungumza na Yakobo akasema nitakubariki na nitakufanya uzao wako kuwa mwingi. Mungu alitimiza ahadi zake. Kwa hiyo sisi tunapaswa tunapoomba tusimamie ahadi zake, yale ambayo ameahidi, kwa sababu Mungu huwa hasemi uongo. Katika Agano Jipya, Mungu kwa wote waliokutana nao, yale aliyoahidi, aliahidi kwamba wote wanaomjia, wanaomtafuta anawasikia. Aliahidi kwamba kwa jina lake wanapoomba watu, kama ni magonjwa, kama ni mahitaji, Mungu amesema, na yale aliyosema anatenda. Kwa hiyo kama Wakristo ambao tunampenda Mungu, ahadi zake huwa hazianguki chini. Yale ambayo ameahidi katika neno lake unapochukua, ndio maana sasa unapoanza kusoma Biblia yako, hebu uchukue Biblia yako uzungumze kama unazungumza na Mungu. Unamwambia Mungu, umesema katika mahali fulani, umeahidi katika mahali fulani, neno lako linasema hivi katika mahali fulani, katika kila eneo linalokuhusu. Kama una huzuni, kuna ahadi zako jinsi ya kuondoka katika huzuni. Kama unaumwa, kuna ahadi zako juu ya uponyaji. Kama unahitaji wokovu, kuna ahadi nyingi za wokovu. Sasa unapoliomba na kuliitia jina la Bwana, unaposema, wakati mwingine uziandike. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa kule Malangali, chumbani kwake alikuwa ameandika katika ukuta wake ahadi za Mungu za mafanikio, aliorodhesha zote. Kwa hiyo anaposimama kuomba, anasimama asema kwamba katika mlango fulani umeandika hivi, na mimi kama mtoto wako nasimama katika ahadi zako, umesema hivi na hivi na hivi, na mimi naomba unitimizie. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nasema nikigeuka huku kulikuwa na ukuta, ameandika zile ahadi za Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata sisi. Unapolisoma neno la Mungu, chukua mahali popote ambapo Mungu ameahidi kitu ambacho amesema kwa ajili yako, ikiwa ni uponyaji, ikiwa ni kufunguliwa, ikiwa ni kupata amani, ikiwa ni mambo ya nyumbani na familia yako, ikiwa ni mambo ya shughuli zako zote, Mungu ameziweka katika neno lake, na wewe unatakiwa kusimamia ahadi. Kuna ahadi nyingi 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 zinazohusu maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo ahadi zozote, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, haziwezi kuanguka chini. Mungu akisema yale aliyosema, hakuna jambo ambalo hatalitimiza. Biblia ni kitabu cha ahadi. Tuko pamoja? Ni kitabu cha ahadi. Biblia ni kitabu cha ahadi kwa ajili ya maisha yetu. Hebu fungua katika Yoshua mlango wa 14. Yoshua mlango wa 14 mstari wa 6 mpaka 10. Nitasoma katika jina la Bwana. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno kwamba alimwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadeshi Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende huko Kadeshi Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu walikwea kwenda pamoja nami, waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akisema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Kwa nguvu zangu zilizokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke kama Bwana alivyonena. Mstari wa 13, Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Hapa tuna habari ya mtu anayeitwa Kalebu. Kalebu pamoja na Joshua ndio watu wawili ambao walileta habari njema, lakini wengine 10, wapelelezi 10 wengine walishindwa kuleta habari njema ambazo ziliwavunja moyo wana wa Israeli. Lakini hawa wawili walisimama kwa moyo wa unyofu, wakamweleza Musa kwamba nchi tunayoiendea ambayo tunatakiwa kwenda kuimiliki ni nchi nzuri, na Mungu yuko upande wetu, atatusaidia tuweze kumiliki. Kwa hiyo alileta habari njema. Kwa hiyo hapa sasa tunaposoma, Kalebu anamkumbusha Mungu. Tukisoma huko nyuma anasema kwamba Kalebu alikuwa na moyo mwema, alikuwa na excellent spirit, alikuwa na moyo mzuri. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba lakini alikuwa ni mwanajeshi. Biblia inasema kwamba tumesoma hapa jinsi sasa baada ya miaka akiwa na umri wa miaka 85, ina maana ilikuwa imepita miaka mingi. Sasa ukafika wakati ambapo Musa alikuwa amemwahidi kwamba kwa sababu umefanya kazi njema, kwa sababu ulizungumza maneno mazuri na kumuinua Mungu katika maisha yako, basi sasa nitakupa eneo linaloitwa Hebron kuwa urithi wako. Pamoja. Nitakupa Hebron kuwa urithi wako. Kwa hiyo yeye akaishika hiyo ahadi. Musa akawa amekufa, miaka ikawa imepita, sasa akawa mtu wa umri wa miaka 85. Sasa akasema, akamwendea Yoshua kwa sababu ndiye alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli, akamwambia, nimekuja sasa na kuja kukumbushia ahadi ambayo Mungu uliahidi na Mungu aliweka muhuri ahadi kwamba mimi nataka mahali hapa pawe urithi. Nataka nisimame hapo, nataka ile eneo ambalo ulizungumza, Musa alizungumza, aliahidi, nataka ile ahadi itimie katika maisha yangu. Ndipo tunaona Yoshua akamwambia, akakumbuka ile ahadi. Biblia inaniambia kwamba tumesoma hapa, Yoshua akambarikia akasema iwe urithi wako. Na Kalebu alizungumza maneno akasema kwamba kama ilivyokuwa nilipokuwa na miaka 40, sasa na miaka 85, nguvu zangu ziko vile vile, uwezo wangu uko vile vile, nitakwenda kupigana na kuchukua mahali hapo na kuteka ili urithi wangu uwe. Nataka nikwambie, kuteka na kuchukua urithi haichukuliwi hivi hivi, lakini lazima mtu wa Mungu ujue ahadi zako, usimamie ahadi zako. Unapoomba umwambie moyoni mwako, useme kwamba hii ni nafasi yangu, kwa sababu Kalebu alisema kwamba pahali popote uliniambia nitakapokanyaga, na mimi wakati ule nilikanyaga pale na pale pamekuwa urithi wangu. Kwa hiyo sasa napadai, nasema hivyo kwa sababu uliahidi, Musa aliahidi, na mimi nasimamia ahadi zile zile ambazo Musa aliahidi. Kwa hiyo nataka kupachukua. Nataka kusema kuna ahadi nyingi, kuna mambo mengi ambayo tunataka kurithi kama Wakristo, lakini lazima tujue Mungu anasema nini katika yale maneno anayozungumza. Mungu anataka tuteke, tuchukue pale ambapo tumekanyaga, tuamini kwamba ni haki yangu. Kwa hiyo Kalebu, pamoja na kwamba alikuwa na umri mkubwa, alijitia nguvu, akasema ile ilikuwa ni haki yangu. Kwa hiyo nataka nisimamie, nisimame sasa, nataka kuchukua huo urithi. Biblia inasema kwamba akachukua, Joshua akambariki, akasema nenda, haleluya. Kwa hiyo ahadi ilichukua muda mrefu, lakini Kalebu alichukua ikawa urithi wake. Kwa hiyo katika neno la Mungu tunapolisoma huwa tunasimamia ahadi kama alivyosimama huyu mtumishi wa Mungu Kalebu. Alisimamia ahadi zile ambazo alikuwa amemwahidi Musa. Na sasa Mungu katika neno lake kuna ahadi nyingi kabisa zinazotuhusu. Kuna ahadi nyingi juu ya kufunguliwa vifungo. Kuna ahadi nyingi juu ya kuponywa magonjwa. Kuna ahadi nyingi juu ya kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Kuna ahadi nyingi jinsi ya kufanikiwa katika maisha. Kuna ahadi nyingi juu ya kutolewa katika mitego mbalimbali ambayo Mungu amekutegea, shetani amekutegea. Kuna ahadi nyingi za kupokea baraka za kiroho na baraka na huduma mbalimbali za kiroho, kwa sababu Mungu ameahidi. Lakini wakati mwingine watu tunaziona ahadi, huwa tunaziona Mungu amesema kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, huwa tunadhani kwamba ni kwa ajili ya watu wengine. Lakini asubuhi ya leo nataka kukuambia katika ahadi yoyote ambayo unaona Mungu ameahidi katika neno lake ni sehemu yako, kama ilivyokuwa kwa huyu Kalebu alipokiri akasema sasa ni miaka 85, yale ambayo Mungu aliahidi kwa ajili yangu katika ule mlima kwamba nitarithi, na mimi nasimamia hapo hapo. Na Biblia inasema kwamba akapewa ule mlima. Haleluya. Je, unao mlima ambao unataka Mungu achukue? Unataka kurithi vitu fulani? Wiki hii tulikuwa tunaomba juu ya kuteka, kuondoa roho ya mapoza kwa neno la Bwana. Tulikuwa tunazungumza mahali hapo, tumeomba kwamba vitu vingi ambavyo vimekung'ang'ania, kuna mambo fulani yamekung'ang'ania katika maisha yako, kuna mambo mengine yamekung'ang'ania hayatoki, kuna vitu fulani vinaondoa furaha katika maisha yako, kuna vitu vingine vinaleta uzito, kuna wakati mwingine hulali hata usingizi kwa sababu kuna mambo mengi yamekung'ang'ania. Asubuhi ya leo nina neno la Mungu kwa ajili yako. Hebu simama katika ahadi za Mungu. Mungu anasimamia neno lake, neno lake, kwa sababu hatusimami mahali popote, hatuwezi kudai jambo lolote, tunasimamia neno la Mungu. Haleluya, sema amen. Haleluya, tunasimamia neno la Mungu. Haleluya, tunasimamia yale ambayo Mungu amesema. Mungu amesema, mimi ni Bwana nikuponyaye. Sema amen. Bwana amesema, mimi ni mchungaji mwema. Mungu amesema, ujapopita katika bonde la uvuli, atafanya nini? Hata ujapopita katika bonde la uvuli, uvuli wa mauti, Hata ujapopita, inaweza kuwa unapitia kipindi, unapita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya! Neno lake linasema kwamba mimi ni Mungu ninayekuokoa katika bonde la uvuli wa mauti. Katika Isaya anasema ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika moto, inawezekana unapita katika moto, lakini neno la Mungu, unapochukua ahadi ya Mungu iko katika Isaya, anasema maji hayatakugharikisha na moto hautafanya nini? Hataukuunguza. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, unaposoma neno la Mungu, zichukue zile ahadi kama alivyosema. Haleluya! Mungu amesema kwamba wewe ni mboni ya jicho langu. Mungu amekwambia, anasema kwamba nimekiandika jina lako katika vitanga vya mikono yangu. Hebu weka mikono yako katika mikono yako, nyosha mikono yako. Anasema kwenye kitanga hapa hapa, namba moja. Mungu anasema kwamba katika vitanga vya mikono yako, hebu angalia vitanga vya mikono yako. Anasema Mungu anakujali, ni mboni ya jicho lake, amekuandika jina lako katika vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo kila wakati Mungu anaposimama, anapokuangalia, anakuona, anasema kwamba mimi ni mtoto wangu, ninamjali. Haijalishi unapita katika namna gani, haijalishi maisha yako yanatembea katika namna gani, lakini Mungu anasema kwamba wewe ni mboni ya jicho lake. Haleluya! Amesema maji mengi hayatafanya nini? Hayatakugharikisha, wala moto hautafanya nini? Hata ukuunguza. Ndiyo neno lake. Kwa hiyo mwombaji huwa anasimama katika yale maneno, anasema Mungu, umesema mimi mtoto wako hapa napitia katika hali hii na hii na hii, napitia katika mambo kama haya na haya, lakini neno lako ambalo limesemwa limesema kwamba sitagharikishwa. Mbona naona nataka kugharikishwa? Mbona naona nataka kufa? Haleluya! Mahali pengine anasema kwamba nitakupa mahitaji yako kwa kadri ya mahitaji yako. Tupo pamoja. Mungu anaahidi juu ya kututunza. Mungu ameahidi juu ya kutulea. Ameahidi katika neno lake. Mungu ameahidi juu ya kukuponya magonjwa. Mungu ameahidi kukuondolea laana na mikosi ambayo wakati mwingine unapofanya mambo ni kama hufanikiwi, mambo yote yanashindikana, lakini Mungu ameahidi kukutoa hapo, kwa sababu Mungu anasimamia neno lake. Haleluya! Kama unabarikiwa, nyosha mkono, mwambie Mungu napenda na kushukuru kwa sababu na mimi napenda kusimamia neno lako. Sasa nitaomba kutumia neno lako, nitasimama katika ahadi zako, nitasimama kukutafuta kwa ahadi zako, kwa sababu wewe unalisimamia neno lako. Haleluya! Hebu tusome mahali pengine. Fungua katika Warumi 4. Warumi, kitabu cha Warumi 4. Mstari wa 9.
Warumi 4:9, neno la Mungu linasema, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa?
Anzia 10.
10. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla ya kutahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya
Nafikiri twende mbele kidogo. Mstari wa 16 twende.
16. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Endelea.
17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mbele zake yeye aliyeamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha yale yasiyokuwa, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye dhaifu wa imani, Mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
21.
21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Amen. Hapa tunaona katika mistari tumesoma mingi, lakini kuna mstari anasema hivi, yeye alimwamini Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yapo. Mungu huwa anayataja yale ambayo hayaonekani kwa macho, yanakuwa kwake ni hakika. Ndivyo anavyotaja. Na tumesoma hapa katika huo mstari, anasema mstari wa 19, yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake, alikuwa ni miaka 90 wakati ule, 100 uliokuwa umekufa, akiwa amepata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu. Unasikia? Kwa hiyo nataka kusema muombaji anaposimama katika ahadi ya Mungu. Nazungumza na mtu hapa, inawezekana unaona mambo yote yamelala, huoni kama hakuna mpenyo, lakini asubuhi ya leo nataka uchukue ahadi moja inayokuhusu katika neno la Mungu. Abraham kwa muda mrefu akawa anasema na kuamini wewe ambaye husemi uongo. Unasikia? Alisimama kila siku kwa miaka yote akasema kwamba na kuamini wewe usiyesema uongo. Ndiyo maana tunapoomba tunamwamini Mungu asiyesema uongo, ni mwaminifu katika ahadi zake. Kwa hiyo tunapoomba tunasimamia yale anayosema katika neno lake. Chukua hali yoyote, ikiwa katika ugonjwa, anasema mimi ndimi nikuponyaye. Utachukua neno hilo, unasema Mungu umesema katika neno lako, na umesema katika Isaya 53 kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Sasa utaendelea kuomba na kumwamini Mungu bila kuhofu, bila wasiwasi wowote. Ahadi nyingine, ahadi ziko nyingi, nikiorodhesha hapa juu ya maisha yako, juu ya ulinzi nyumbani kwako. Utakaposoma Zaburi 91 inazungumza juu ya ulinzi wa ahadi ya kwamba mimi nitakulinda, mishale haitakupiga. Unaposoma katika Isaya 54 mstari wa karibu wa mwisho unasema kwamba kila silaha iliyofanyika kinyume na wewe, utakapochukua neno la Mungu useme kwamba kuna silaha, naona hapa mazingira hapa nyumbani, naona hapa ofisini kuna mishale inakuja, lakini neno la Mungu limesema nini? Limesema kila silaha itakayokuja kwako utaifanya nini? Kwa hiyo utakapoomba utamwambia Mungu, naona kuna mambo mengi yanakuja, silaha nyingi zanipiga. Mtu alikumbushe mstari huu ni wa msingi, tusome. Hebu soma mstari, soma Isaya hiyo 54.
Isaya 54 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Utasimama kama mtumishi wa Mungu, unasema katika neno lako katika Isaya, mtajie Mungu kabisa kwamba ni Isaya ngapi? 54 mstari wa ngapi?
17.
17. Unamwambia Mungu, naona kuna masilaha mengi yanakuja kunipinga, yanataka kunipiga, kunishinda. Anasema hebu soma.
Kila silaha itakayofanyika juu yako
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
haitafanikiwa.
Utamwambia adui yako, utaambia kila saa kwamba haitafanikiwa. Mimi mtumishi wa Mungu nimesimama katika neno ambalo limeandikwa katika Isaya 54. Tunapo 54 mstari wa ngapi? Wa 17. Hebu endelea.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako
Na kila ulimi, kama kuna watu wananisema, wananisengenya, wananenea maneno mabaya, anasema nini?
Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu,
Katika kila ulimi ambao unakuhukumu, ukitembea mahali fulani umehukumiwa, unatembea fulani wanakusema, unatembea mahali fulani kwa hiyo umeshushwa moyo, umepigika. Anasema kila ulimi utafanya nini?
Utakaoinuka juu yako katika hukumu,
Kila ulimi utakaosimama juu yako katika hukumu
utauhukumu kuwa mkosa.
utahukumu kwamba uongo ni makosa. Tu pamoja. Kwa hiyo sina muda wa kuorodhesha ahadi nyingi, tu pamoja. Haleluya. Kwa hiyo katika neno la Mungu ujichukue neno la Mungu unapolisoma, tu pamoja. Nafurahi Pendo mistari inambariki, anapiga mstari kama hiyo, tu pamoja. Kwa hiyo unapoomba chukua Biblia yako, tu pamoja. Kama ni Zaburi, kama ni Zaburi juu ya ulinzi, simama wewe mwenyewe unaambia kwamba naomba kwa kutumia neno hili na mimi nalikiri. Haleluya. Kama ambavyo umesema na mimi nasema hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Abraham aliamini. Anasema hapa, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita. Haleluya. Na sisi tunapoona ahadi ya Mungu yoyote inayohusu maisha yetu, ndio maana hapa kanisani kuna mambo yanayohusu kanisa, huwa tunasimamia ahadi hizo hizo kwamba Mungu amesema atakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunakwenda kuhubiri Injili bila hofu yoyote, kwa sababu tunaamini Mungu amesema, na kila neno analosema haliwezi kuanguka chini. Haleluya. Hapa Abraham alikuwa na ahadi, na sisi ahadi yetu iko katika neno la Mungu. Haleluya. Ahadi nyingi nimesema zinazohusu uponyaji, zinazohusu kufanikiwa kipesa, zinazohusu kufunguliwa, zinazohusu huduma kama unapenda huduma. Ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yetu ziko nyingi. Kwa hiyo wewe kama mwombaji, tumia ahadi za Mungu katika neno la Mungu. Haleluya. Unapoomba usiombe huna mahali pa kukoti. Tuko pamoja. Nimekuambia kule mahakamani huwa wanasema kwamba sheria fulani, namba fulani, kifungu fulani, tunakufungua wewe ni huru au wewe ni mwenye hatia, kwa sababu wamesema. Na sisi nalo neno la Mungu. Haleluya. Neno hili limehakikishwa, neno hili lina uhakika, na neno hili ni amina na kweli, yale tunayoomba tukitumia neno lake. Haleluya. Ninapenda kuona mtu ambaye ameokoka, mtu anayempenda Mungu, anapenda kuomba, awe na Biblia mbele yake. Tuko pamoja. Anapoomba anasema kwamba wewe umesema katika neno lako, na neno lako halisemi uongo, na mimi nasimamia neno lako ambalo umelisema katika neno lako. Abraham alisimama, kwa sababu tumesoma mlango wa 12 wa kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema nitakubariki, na sasa alikuwa anangojea zile ahadi, lakini alisimama katika ahadi. Kila siku alipokuwa anaamka anasema Mungu umeahidi kwamba utanibariki, na mimi natembea kama nimebarikiwa. Ingawaje sasa sioni kama mambo yamebarikiwa, lakini mimi natembea kama nimebarikiwa. Nimebarikiwa, natembea kama mtu abarikiwa, natembea kama mshindi kwa sababu neno nimesema ni mshindi. Natembea kama niliyofanikiwa kwa sababu Mungu ameniambia. Natembea kama mzima kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mimi nikiomba kwako mimi nimepona. Natembea kwa ujasiri, natembea kwa nguvu, natembea kwa kuwa Mungu amesema. Shetani siku zote anapenda kuondoa neno la Mungu ndani yako ili akupige sawa sawa, lakini wewe simamia neno la Mungu. Haleluya. Tumesoma pale neno la Mungu nasema kwamba aliona ahadi ya Mungu. Unasikia? Alikuwa anasimama na ahadi ya Mungu. Neno ya ahadi ile aliyoahidi ya baraka iliandikwa kama muhuri katika moyo wake. Usiku na mchana alikuwa anamkumbusha Mungu. Naomba umkumbushe Mungu katika ahadi mbalimbali ambazo ameahidi kwa ajili ya maisha yako. Lakini utafanikiwa tu pale utakapokuwa unasoma neno la Mungu na kuzichukua ahadi ambazo ziko nyingi nyingi. Biblia ni kitabu cha ahadi juu ya maisha yako. Biblia inapozungumzwa haijaandikwa kwa ajili ya mtu mwingine, imeandikwa kwa ajili yako. Na kila neno ambalo lipo ndani ya Biblia lina pumzi ya Mungu, lina uzima ndani yake. Haleluya. Unajua, unaweza kusema mimi nataka haya tu. Kuna watu fulani wanasema kwamba sisi tutahubiri, tutafikisha watu mpaka waokoke na kuacha dhambi, inatutosha. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu anaokoa wenye dhambi na wakimpokea.
Basi wanabaki hapo hapo miaka yao yote. Tuko pamoja. Kweli wanaendelea kumpenda Mungu, ila magonjwa yanawapiga, mahitaji yanawapiga, vitu umaskini unawapiga, vitu mbalimbali vinawapiga. Lakini wako wengine wakasonga mbele, wasema Biblia inasemeje? Biblia inasema kwamba watu wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Ziko ahadi tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba watu wote walikuwa wamejazwa, walipokuwa wanaomba na kumtafuta Mungu wakajazwa Roho Mtakatifu. Watu wanapokea Roho Mtakatifu. Wako wengine wakaanza kusoma neno la Mungu, wasema wewe neno lako mbona linasema juu ya kuponywa magonjwa katika Agano Jipya lote la Biblia, Agano kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko hasa na vitabu vya Luka, vyote vinazungumza Yesu anaponya wagonjwa. Je, kuponya wagonjwa kilikuwa zamani, sasa imebadilika. Wale watu wakaanza kuchukua ahadi, wakasema Bwana, neno lako ni lile lile. Haleluya. Kwa sababu walichukua neno la Mungu akasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule. Haleluya. Sio kwamba Yesu anaokoa, anaishia kutuokoa dhambi tu. Yesu anapokuja kushughulika na sisi, anashughulika na maisha yako yote. Tupo pamoja? Hebu sema maisha yako yote. Maisha ya kiakili, maisha ya ufahamu, maisha ya mwili wako, maisha ya nyumbani kwako, maisha ya biashara zako, maisha ya watoto wako, maisha ya familia. Yesu anapohusika, anahusika katika maisha yako yote. Hachukui kipengele kipengele kimoja. Watu wengine wanataka pale wanapopenda au panapowaridhisha, lakini kuna ahadi nyingi sana. Haleluya. Wengine wakasoma wakasema watu watajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuomba. Haleluya. Wakasema na sisi tunataka ututendee kama ulivyotenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakaanza kuomba na kulitafuta jina la Bwana, wakaanza kutafuta. Siku moja wakashangaa, Mungu akashuka akaanza kuwajaza Roho Mtakatifu. Wengine wakaamini kwamba kweli tunaona watu wanakufa, mambo mengi yanaendelea, afya za watu wanapigwa na mapepo, wanafungwa. Je, Mungu hatoi mapepo leo? Wakaanza kuamini, wakaanza kufukuza mapepo, wakalitumia neno la Bwana, watu wakaanza kufunguliwa. Na ndivyo ilivyo. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka tuyapate. Haleluya. Anataka tutembee tukiwa washindi katika maisha yetu, lakini tutasimamia neno la Mungu. Ukiwa mvivu katika kusoma neno la Mungu, huwezi kuzijua haki zako. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mvivu katika neno la Mungu, huwezi kujua nini? Haki zako. Kwa hiyo tunaona Abraham hapa anasema kwamba bali aliitwa kwa nguvu, kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Unasikia? Kwa hiyo anasema kwamba Mungu anaweza kufanya nini? Mstari wa 21 anasema huku akijua hakika. Unasikia? Tunapomwendea Mungu tunaenda na uhakika. Tunapoomba Mungu tunaenda na uhakika. Hatuendi kwa kuyumba. Kwa nini tunaenda kwa uhakika? Kwa sababu Mungu akisema hawezi kujigeuza. Haleluya. Haleluya. Unapita katika vipindi mbalimbali, lakini hebu simamia neno la Mungu. Anasema kwamba alikuwa na hakika kwamba Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo tunapoomba tunasimamia ahadi zake zilizo nyingi. Kuna ahadi nyingi ambazo hazijatimia katika maisha yako. Umeziamini, unasoma soma juu juu tu. Tupo pamoja? Unasoma juu juu. Unasema labda hizi zilikuwa zinawafaa watu fulani. Na hapo unaweza kuchagua, unasema kwamba hizi labda ahadi zinamhusu mama mchungaji au zinamhusu mchungaji. Asubuhi ya leo, haleluya, Mungu wangu ni Mungu wako. Haleluya. Hebu zichukue ahadi zote ambazo zinakuhusu. Unapoomba, omba kwa kutumia ahadi. Usiombe kwa maneno yako mwenyewe. Tumia ahadi za Mungu. Haleluya. Katika kila eneo la maisha yako tumia ahadi za Mungu. Kwa nini unatakiwa kusimamia katika ahadi za Mungu? Ahadi za Mungu ni amen, yani ni kamilifu. Fungua Hesabu 29 mstari wa 19. Mungu hawezi kusema uongo. Mungu ni Mungu anayeshika maagano. Fungua Hesabu 23 mstari wa 19. 19, 23:19.
Soma.
Hesabu 23:19, neno la Mungu linasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Unasikia? Ehe.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Kwa hiyo Mungu tumesema nini? Mungu si nini? Si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Hebu sema Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Endelea, anasema iwapo amefanya nini?
Iwapo amesema hatalitenda,
Anasema iwapo amesema hatalitenda.
iwapo amenena hatalifikiriza.
Kwa hiyo Mungu si mtu. Mungu, wanadamu wanasemaga uongo kila siku, wakiahidi kila siku wanasema, na wengine wana dhambi ya uongo kila siku wanadanganya. Lakini Mungu tunayemwabudu sio nani? Si mtu. Tuko pamoja? Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hiyo kama amesema katika neno lake, tuna haki ya kudai ahadi zote ambazo Mungu amesema katika neno lake, kumwambia wewe umesema. Na tumesoma katika hii Hesabu 23 mstari wa 19, usisahau mstari huu kwamba Mungu mwenyewe amesema si mtu. Nilienda kukopa kwa mtu fulani, anasema nitakupa kesho. Enda kesho, kesho. Kenda kesho, bwana iliingia shida fulani. Ndio maana tumeagizwa tusimtumainie mtu, tutumainie neno la Mungu. Wakristo wenye nguvu ni wale ambao wanasimamia katika ahadi za Mungu. Na Mungu hapa amesema kabisa, asema sio mtu. Watu wanabadilika badilika. Wakati mwingine mtu anaweza kubadilika, alikuwa na nia njema kabisa, alikuwa na kusudi jema kabisa, lakini mambo yakampata, akafanya nini? Akageuka, akageuza kauli. Wanadamu huwa wanageuza kauli. Kwa pamoja, wanageuza kauli, anasema sikusema hivyo. Na hasa wanasiasa, anasema hamkunielewa. Kwa sababu ni watu. Haleluya. Lakini hapa Mungu anajitaja mwenyewe. Anasema mimi si mtu. Anasema kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Yaani anasema nilikuwa kabisa, nilisema kabisa, lakini mambo yametokea. Anaanza kujuta na kujitetea. Mungu hafanyi hivyo. Tuko pamoja. Mungu hafanyi hivyo. Hawezi kujuta. Anasema iwapo amenena anatimiliza. Hebu sema ikiwa amenena anatimiliza. Ikiwa amenena anatimiliza. Anatimiliza. Fungua Zaburi 89. Tunazungumza juu ya sifa moja kubwa. Mungu hawezi kusema. Andika katika ukurasa wako kwamba Mungu hadanganyi wala Mungu hasemi uongo. Hiyo ndiyo nguvu yetu ya kuomba. Unasikia? Kama tusingekuwa na hilo, tukawa tunasema kwamba sasa ninamwendea Mungu mwenyewe. Wakati mwingine anageuka geuka. Anasema Yesu kivuli cha kugeuka. Sasa nitamwendeaje huku? Tuna ujasiri, ndio maana tunaendelea kuomba. Wakati mwingine tunaomba na kufunga. Haleluya. Asubuhi ya leo ukimwomba anasamehe. Asubuhi ya leo unapoomba juu ya uponyaji, neno lake linasema tunapoomba na kumlingana Mungu anakuja penda kutuponya na kutufungua. Unapita katika mambo gani ambayo ya kila aina, Mungu anakuambia kwamba yeye si mtu hata useme uongo. Haleluya. Fungua katika Zaburi 89, Zaburi 89.
Zaburi 89 mstari wa 34 36. Zaburi 89.
Neno la Mungu linasema Zaburi 89:34, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Basi.
Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu.
Amen. Hapa mstari wa 34, naomba mistari hii unapoomba wakati wote, ikiwa ni kuponywa, ikiwa ni kufunguliwa, ikiwa ni katika mahitaji yote ambayo yanakuhusu, unapoingia katika kumwomba Mungu, haleluya, uchukue mistari hii, inawezekana ikalili. Haleluya. Mwambie Bwana hapa anasema nini hapa? Anasema katika Zaburi, anasema kwamba anasema mimi sitalihalifu agano langu, sitabadili neno litokalo midomoni mwangu. Kuhalifu maana yake nini? Yaani kupuuza. Unasikia? Yaani kupuuza na kutokuheshimu yale uliyosema, kuheshimu yale unayotamka. Sasa Mungu amesema yale aliyotamka hata halifu. Anasema kwamba, anasema hata halifu. Anasema sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Pale penye Daudi juu pale andika jina lako. Tuko pamoja? Pale badala ya Daudi andika jina lako. Sawa? Pale juu sema kwamba Mungu amesema kwamba neno moja ameapa, iwe personalize, ulifanya neno lako. Anasema neno moja nimeapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Pendo uongo au yeyote. Anasema hata sema uongo katika neno lako. Mungu, tumeona katika mistari hii miwili, iko mingi katika Biblia, tumeona jinsi ambavyo Mungu anasimamia ahadi zake. Kama alivyowasikia watu wa Agano la Kale na Agano Jipya, alisimamia ahadi zake katika kipindi hiki. Mungu huyo ni Mungu anayesimamia hata leo. Mungu ni Mungu anayesikia maombi yako. Fungua katika Zaburi 34 mstari wa 17. Zaburi 34.
Zaburi 34 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Unasikia? Anasema watu hao walifanya nini? Walilia. Maana yake waliomba, walikuwa katika hali ya kushushwa moyo. Anasema Bwana akafanya nini? Akawaponya na taabu zao zote. Asubuhi ya leo unapita katika taabu gani? Asubuhi ya leo unapitia katika kipindi cha namna gani? Hawa watu Biblia inasema kwamba walilia. Haleluya. Haijalishi. Anasema hawa watu wafanya nini? Walilia. Naye Bwana akafanya nini? Akasikia. Unasikia? Naye Bwana akafanya nini? Naye Bwana akafanya nini? Akawaponya na taabu zao zote. Ukienda mjini, unapoenda tabu. Ukienda kwenye shughuli zako unajisikia tabu. Ukilala nyumbani tabu. Wakati mwingine wote unatembea tabu. Furaha haipo katika maisha yao. Lakini hawa walikuwa wanapita katika kipindi cha namna hiyo.
Tumeambiwa walifanya nini? Hebu soma tena. Walifanya nini?
Walilia, naye Bwana akasikia.
Anasema walilia naye Bwana akafanya nini?
Akasikia.
Nataka niseme jioni ya asubuhi ya leo, hakuna kilio ambacho Mungu huwa hapendi kusikia. Mara nyingi huwa unalia na kujihurumia. Unasikia? Unalia alafu unajihurumia. Ule wimbo wa hehe huwa hauna solution, wanaimbaga kwenye sherehe. Mnausikiaga ule wimbo? Anasema mimi mwenzenu nina taabu nyenye. Si naonaga hawa hehe wanaimba wanasema nina taabu nyenye. Sasa kama mna taabu iweje sasa? Ndivyo na watu wanapenda kufurahi kwamba wana taabu. Taabu sio sifa, haleluya. Kwa sababu una Mungu anayeokoa, una Mungu anayeponya. Sasa wale unasikia wanasema sijui mnasema nini wale mnasema ndemu yenu ndemu yenu nibita kulenga sijui nini. Nina taabu nene, nina taabu nene. Ule wimbo hauna majawabu, haleluya. Lakini Zaburi yetu hii inasema nini?
Walilia naye Bwana akasikia.
Anasema walilia, Bwana akafanya nini? Akawasikia. Akafanya nini?
Akawaponya na taabu zao zote.
Akawaponya na taabu zao zote. Nimejisemea hapa, nimesema unaweza kuchagua kwamba mimi huku nitakuwa nateseka, ila wokovu nitapenda kumtumikia Mungu na kuisha. Magonjwa nitakuwa naendelea nayo kwa sababu nitafanyeje? Tuwa pamoja. Lakini neno la Mungu linazungumza kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, na ujana wako ukafanya nini? Ukarejeshwa kama tai. Sasa naposema kuomba, chukua hatua. Haleluya. Utaomba tu pamoja. Hujapona leo, utaomba tena. Haleluya. Utasimama katika neno lako. Unasema Zaburi 103 mstari unasema nini? Anasema kwamba afanya nini? Akusamehe dhambi zako zote. Haleluya. Zaburi 103 anasema akusamehe dhambi zako zote. Afanya nini?
Akuponya
Akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Unapenda kaburi? Bado kijana, wengine hapo mna miaka sijui, wengine mko chini ya miaka 50. Mnahitaji kudai maisha. Mungu awape maisha marefu. Ni haki yako. Haleluya. Unapita katika kipindi fulani, tabu hizo zote za muda, lakini akili yako, fahamu zako, hebu mwangalie Mungu. Haleluya, haleluya. Mwangalie Mungu, mwambie Bwana naomba. Haleluya. Neno lako ni kweli. Haleluya. Ahadi zako ni kweli. Zamani tulipookoka, mchungaji wangu alikuwa anaimba wimbo mmoja, alikuwa anaimba anasema, neno lako ni kweli, haleluya kwa kondoo. Neno lako ni kweli, haleluya kwa kondoo. Neno lako ni kweli, haleluya kwa kondoo, haleluya kwa kondoo. Ulikuwa simple songs. Siku hizi unaimba manyimbo complicated, lakini yale yalikuwa yanajenga kukusimamia kwamba ahadi za Mungu ni kweli. Haleluya. Neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linafungua, neno la Mungu linatakasa, neno la Mungu linamchukua mwenye dhambi aliyekuwa ameharibika. Anapolichukua neno la Mungu na kuliamini na anapoanza kumlilia Bwana, neno la Mungu linamtoa katika hofu zake zote. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu ni kweli. Sema amen. Haleluya. Simamia katika neno la Mungu. Mungu tumesema anasikia maombi kama tulivyosoma katika Zaburi, lakini pia Mungu anajibu maombi. Sio anasikia tu. Tunamtaka Mungu anayesikia na Mungu anayejibu maombi. Katika Isaya tunamalizia sasa, Isaya 65 mstari wa 24.
Isaya 65
Isaya 65
mstari wa 24.
Mstari wa 24, neno la Mungu linasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Anasema na itakuwa ya kwamba kabla hata hujaomba, Mungu anajua mahitaji yako. Anasema kabla hajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mungu anapenda kusikia kwa sababu ni Mungu wa kusikia. Sasa kwa kumalizia, hebu chora viboksi vitatu. Haleluya. Chora kiboksi cha kwanza hivi, kwa pamoja. Cha pili hapa, kwa pamoja. Cha tatu kiko hapa, kwa pamoja. Kiboksi cha kwanza. Haleluya. Inachukua muda. Si unaweza kuchora kwa akili zako? Chora kile kiboksi cha kwanza kinaitwa kiboksi cha ahadi. Kwa pamoja. Kiboksi cha nini? Kiboksi cha ahadi. Sasa kwenye kiboksi kile kuna ahadi nyingi. Zichomoe kwenye Biblia. Kwa pamoja? Zichukue kwenye Biblia, kwenye kile kiboksi. Haleluya. Zote zinazohusu uponyaji, zinazohusu kufanikiwa katika biashara, zinazohusu kufanikiwa watoto wako, zinazohusu kufanikiwa katika ndoa, zinazohusu kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho, zinazozungumza kuhusu karama na vipawa. Haleluya. Ziorodheshe kule nyumbani kwako. Kwa pamoja. Ni nyingi, nikitaja hapa ni nyingi. Unaposoma Biblia zikumbuke zote. Haleluya. Kile kiboksi cha kwanza, orodhesha zile ahadi zote. Kwa pamoja. Cha pili, simamia, ziamini. Haleluya. Uzikubali moyoni mwako. Kiboksi cha pili ni kiboksi cha imani, kwamba nazikubali hizi ahadi. Kiboksi cha tatu, unaanza kulitendea lile neno, unaanza kuzitendea zile ahadi, unazitendea hatua kwa hatua, kwamba umeahidi na mimi nasimamia katika ahadi hizo. Mimi mtoto wako. Utaanza kuona moyo wako na maisha yako yamesimamia neno. Huko nje mnasikia maneno mengi, mengine yanakatisha tamaa. Inawezekana wiki hii umesikia maneno yamekuchafua, lakini hebu simama katika neno la Mungu. Jaza kile kiboksi cha ahadi za Mungu. Tembea na hicho kiboksi kila siku. Andika. Yule mtu nilikuwa nampenda, yule mwalimu wa Malangali alinifurahisha kila mahali, aliandika ahadi nyingi. Kwa pamoja, za uponyaji aliweka hapa, za kufanikiwa aliweka hapa. Alipokuwa anasimama, anasimama, anasema nasimama katika zako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yalikuwa ndio maombi yake, kwa sababu Mungu analisimamia neno lake apate kulitimiza. Sawa? Mungu anafanya nini? Anasimamia neno lake afanya nini? Apate kulitimiza. Na Mungu anapenda utembee, unapoomba uwe na utajiri. Unasikia? Chukua ahadi zote, ziamini ahadi hizo, simamia neno la Mungu katika hayo. Hapa pana ahadi nyingi, ni msururu. Haleluya. Lakini katika moja moja ziamini zile ahadi, zitaje boda nyingine. Mungu anapenda msemezane naye. Ndio maana anasema haya, njoo tusemezane. Sasa utasema Mungu utamwendea kwa maneno matupu. Kule mahakamani huwa azungumza maneno matupu. Wanasema wajibu wa kifungu fulani, kifungu fulani. Tunasema hivi, tuna pamoja. Ndivyo ilivyo sasa, na sisi tumepewa neno la Mungu hili, tusimamie katika neno hilo. Haleluya. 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 Simama hapo ulipo.